Na kwingineko, kanisa la Kianglikana limeshutumu serikali kwa kile ilichokitaja kwa mazungumzo mengi kushinda vitendo. Kadhalika, viongozi wa ACK wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuweka maslahi ya Mkenya mbele katika mazungumzo yanayoendelea.
Viongozi wa kanisa la Kianglikana nchini wameshutumu serikali kwa kile wametaja kuwa kutafuta visababu vya kukosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit, maaskofu wa ACK wamekosoa serikali kulimbikiza lawama badala ya kutekeleza majukumu yake.
Our honest observation as a church is that there is more of rhetoric and excuses than conscious efforts to take practical implementation. We urge the government to go beyond promises and lip service and embrace practical programs to alleviate sufferings of Kenyans.
Ole Sapit pia amekashifu matamshi ya baadhi ya viongozi kuwa serikali ni ya hisa na itazawadi wale walioko katika maeneo yaliyounga mkono Kenya Kwanza wakati wa uchaguzi mkuu uliopita.
We regret the authorization of public appointments in already divided nation. Kenyans deserve equal opportunities and treatment regardless from where they come from.
Kuambatana na uwiano wa kitaifa, Sapit ameonya viongozi dhidi ya kukashifu mazungumzo yanayoendelea ya kutafuta mwafaka wa kitaifa.
We call upon the teams involved to embrace the spirit of good faith during the talks and to provide ways that can help the country address deeply rooted systemic issues which have polarized this nation for a long time.
Vilevile, maaskofu hao wametoa wito kwa serikali kulainisha sekta zote zikiwemo afya, elimu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, huku mvua ya El Nino ikitarajiwa kunyesha hivi karibuni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Taarifa hiyo ya Hassan inanipa fursa ya kuweza kumeza mate.